Hit them up with this one.
Mwezi uliopita, mwezi March, nilikupatia taarifa kumhusu tajiri namba 1 ulimwenguni Elon Musk kutangaza kwamba havutiwi na mtandao wa Twitter, the ambavyo wana operate, hasa kutokuwapa nafasi wananchi ama watumiaji wa mtandao huo kutokuwa na uhuru wa kujieleza, na hii ni kutokana na baadhi ya tweets ambazo zilikuwa zikiondolewa kwenye mtandao huo, hasa ambazo zilikuwa zikikiuka regulations ama policies za mtandao wenyewe wa Twitter. Sasa kuna tweets kadhaa ambazo Elon Musk aliziweka kuashiria kwamba havutiwi na mtandao huo matumizi yake, lakini sio hivyo tu, akauliza mashabiki ama watu ambao wanamfollow kwenye akaunti yake ya Twitter na kuuliza, je, kuna haja kuwepo kwa mtandao mwingine? Sasa taarifa za sasa ambazo zimekwisha kutoka zinasema hivi: Elon Musk amenunua share ama hisa za mtandao wa Twitter kwa asilimia 9.2, na hii kumfanya sasa kuwa miongoni mwa shareholders katika mtandao huu wa Twitter, tena akiongoza na akifuatiwa na mtu wa pili ambaye ni co-founder wa mtandao huu wa Twitter aitwaye Jack Dorsey, ambaye yeye ana asilimia 2.25 za share za mtandao huu wa Twitter. So hapa Elon Musk anakuwa kama boss. Imetajwa kuwa Elon Musk amenunua asilimia 9.2 za mtandao wa Twitter kwa kiasi cha fedha dola bilioni 2.89. Hizo ni pesa za Kimarekani, nazungumzia upande wa dolari bilioni 2.89. Hii ni deal ambalo aliingia tangu March 14, mwezi uliopita. So zile tweets ambazo aliziweka tayari walikuwa wanasubiria tu ku cross the line kuhusiana na masuala ya kibiashara kama hivi, ambapo hii leo ndio imethibitishwa rasmi ya kwamba na yeye ni miongoni mwa wamiliki wa mtandao huu wa Twitter. So tutegemee kile ambacho alikuwa kikiponda kuhusiana na uhuru kujieleza kwa watu kama litafanyiwa kazi na kuwepo kwa uhuru wa kuzungumzia chochote upande wa masuala ya kiuchumi, kisiasa na vitu vingine ambavyo watu wangependa kuvifanya. Hii hapa ni SNS Management.